Kuna wakati maamuzi ya akili yanaweza akaipoza nafsi, na ukiwakaanga samaki wengi chungu moja, mwisho wa siku utaishia kuunguza mikia tu. Ni heri kutumia akili za kukopa kuliko kutumia akili za kuazima. Ama kweli kupenda kuna madhara sana, japokuwa hakutoi kovu.
Malaya wewe. Kwa nini unanisumbua wewe? Una deni kubwa sana kwenye maisha yangu. Kwa nini unataka kunitoroka?
Niue. Ukiweza niue kabisa. Kwa nini unalazimisha ng'ombe kunywa maji aliyekuwa hana kiu? Nimekosea nini mimi? Eh? Kwa nini unatesa kiasi hiki?
Kwa sababu najua huyo ng'ombe hana akili. Ndio maana akakosa hata kumbukumbu za kunywa yule maji. Hii ni mara ya pili unanitoroka. Mara ya tatu nitakuua ili nikulinde ukiwa chini ya kaburi. Malaya wewe.
Hivi kwa natumia mtoto baada ya demokrasia kutatua hili tatizo? Nimekosea nini mimi mpaka unanifanyia hivi? Kwa nini unaamua kunitendea unyama kama huu? Mimi kosa langu liko wapi?
Ipo ni hapa hapa duniani. Hela ni hesabu.
Pole sana kwa kukuanika hapa nje kipenzi changu. Natoka kwa baba kwa ajili ya kufanya mchakato wa kiutumbo.
Usijali mke wangu. Vipi, mmepata mrejesho wowote au hali bado tete?
Hamna mwafaka wowote ule. Tumeenda hospital zote, mochari zote, lakini tumeambulia patupu.
Ni heri kusikiliza akili za maskini aliyefilisika kuliko kusikiliza akili za tajiri aliyefilisika kiakili.
Unamaanisha nini mume wangu?
Kama uliwashinda kuwafaa mwangaza wa Mungu, sidhani kama itakuja iwafai tochi ya mzungu. Mke wangu, fungua mlango tuingie ndani.
Ni heri kuketi msibani kuliko kuketi kwenye kibaraza cha mtu aliyopotea, maana ni sana kumjadili Mungu wakati uko gesti.
Ni kweli Muza, akili ya fukara hufifishwa na fedha. Anayesema umaskini si kilema, mimi silisadiki. Umaskini ni ukilema kama vilema vingine.
Sio kweli Ndima. Maskini na tajiri wote wameumbwa na Mungu mmoja, hivyo hamna mwenye kasoro hapa.
Kasoro ni nyingi Moza, hebu tumia akili yako ya kawaida ya kula ugali na sukuma wiki. Ikiwa tajiri yeye anaweza kununua gari na maskini anaweza kumroga maskini mwenzie ili asijikwamue kutoka pale alipo, umaskini bado ni ukilema.
Nini maana yako? Bado hujavunjika moyo.
Alichofanya baba yako ni sawa na kuchana kuoga.
Mzee Mboze, inawezekana vipi Kiutumbo kusafiri wakati zimesalia wiki 2 tu ili aweze kuolewa?
Naam. Ni kweli, lakini Kiutumbo amepata maradhi ya ghafla, kwa hiyo tumempeleka sehemu kwenda kutibiwa kwa tiba mbadala. Kwa hiyo ndio maana hayupo, sio kusudi na kumtoa kusudi.
Ni kweli, ila mimi nasumbuliwa na huyo muoaji pamoja na familia yake.
Naam. Ndio.
Kwa sababu unafikiri mimi mshenga watanichukulia, wataniangalia kwa jicho gani?
Mimi sicheleweshi swala. Mbona sio muelewa? Nimekwambia Kiutumbo ametoka hapa anaumwa, amekwenda sehemu kwenda kufanyiwa tiba mbadala. Sasa wewe mbona unaniambia nachelewa? Wewe mbona sio muelewa hapo ndugu yangu? Nishakueleza mimi kwamba anaumwa yule.
Baba, ukweli nilitamani kumnunulia Kiutumbo baadhi ya vitu kabla ya kufunga naye ndoa.
Mwanangu. Ndio.
Na ni juzi tu mimi nimetoka kuzungumza naye kwenye simu, nikaongea naye vizuri kwamba anakuja, tuzungumze ili tuyaweke mambo sawa.
Naam.
Sasa linanishangaza hili swala la kuja hapa na kuambua kwamba Kiutumbo hayupo.
Ni kweli mwanangu, lazima ushangae, lakini naomba uelewe. Nimeshasema kwamba Kiutumbo anaumwa, kwa hiyo kapelekwa kufanyiwa tiba mbadala. Lakini mimi nitapiga simu huko aliko ili kusudi wamlete hapa, ili kusudi mambo yenu yaende kama mlivyopanga kwa nguvu za Allah insha Allah.
Sawa.
Sasa mzee, sisi tumekuelewa.
Naam.
Tukuombe tu si turudi.
Naam.
Ila mzee, ili ulizingatie kwa kina, kwa sababu ni aibu kubwa kwa wepesi.
Mimi bila shaka hili swala nitalifanyia Umakini ili kusudi huyu mtu arudi, ili mambo yenu yaende kama mlivyokuja kupanga. Kwa hiyo kama mwaenda, basi mimi niwatakie kheri, safari njema. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Bismillahi majriha wa mursaha, inna rabbi ghafurur rahim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin.
Basi inshallah.
Haya, inshallah. Safari njema.
Ya.
Haya.
Mke wangu, ni heri uongo unaochipuka mapema kuliko uongo unaokomaa mwishoni. Hivi mtuongopea mpaka lini?
Mimi ninachoamini wakati mwingine uongo unatumika ili kunusuru hatari inayokabili kwa wakati huo. Hiyo ndio njia bora ya kunusuru familia yetu ili isizalilike.
Ni afadhali uoge uchi sokoni usikojulikana kuliko kuoga uchi mbele ya mkweo. Hivi mtuongopea mpaka lini? Kwani msiambie ukweli kwamba Kiutumbo ametoweka katika mazingira hatarishi?
Kwa kauli hiyo tutakuwa tumejitia kitanzi shingoni. Yule bwana ametoa pesa nyingi sana na pia ni mvuvi kutokea Mafia, hivyo anatutia jaka la roho.
Sasa kama mtakuwa wazembe katika kuziba ufa, basi mjue mtaingia gharama katika kujenga ukuta.
Lakini baba ndo analitia shughuli hili jambo, sijui ataacha lini biashara ya utumwa.
Tamaa Bwana Fisi ilimfanya akose chakula katika harusi mbili. Na baba yako anataka kuwa kama Bwana Fisi, basi ujue atakosa kote. Endelea kuchambua mboga.
Bwana ndugu yangu, katika siku ambazo umefeli na umepotea, ni pale umepotea zaidi.
Bado sijakuelewa vizuri yani. Unaposema kwamba nimepotea nimepotea. Ni kivipi yani mimi nimepotea?
Yaani ule mzee ni mjanja. Na wewe kakupiga. Yule binti yake mwenyewe sasa hivi hapa yupo hapa.
Kumbe wewe sisi nilichokiona unataka tu kunitoa kwenye reli ili mimi nisifanikishe malengo yangu. Mimi nimeshapanga kila kitu. Unaelewa? Nimeseti kila kitu kimekaa vizuri. Wewe unataka kunitoa kwenye reli. Lengo la kukufuata mimi nataka ushauri. Unishauri mimi namna gani nafanya, lakini sio wewe kunihamisha mimi kwenye mipango ambayo nimeshaipanga. Yaani unanitoa kwenye mambo ambayo mimi nimeshaweka kila kitu sawa. Yule mzee hawezi kunidhulumu mimi. Ni mstaafu wa serikali yule. Sidhani kama atakuwa anahusika na swala la kupotea Kiutumbo. Yaani ni kitu ambacho mimi kimeingia akilini.
Labda niambie kitu kimoja ndugu yangu, mtu ambaye anaweza akakuibia au anaweza akakutapeli, hawezi akakuonyesha ile macho yake yote. Kuna vitu ambavyo yule mzee anaficha. Na wewe isitoshe umetoka huko kwenu huko, umetoka nani wapi hapa Mafia, ulipotoka Mafia mpaka hapa Tanga, afu wanawake wa Kitanga tena Wadigo. Yaani wewe umeingia choo cha kike kaka.
Kiutumbo naamini atarejea tu. Tafute tujue alipo. Lakini swala la wewe kuniambia kusudi kwamba kaolewa, sio anataka kuolewa, hamna mtu anaweza kufanya mchezo kama huo. Yaani achukue pesa yangu afu achukue tena pesa ya mtu mwingine. Mimi naamini Kiutumbo kuna tatizo limemkuta kama mzee ambavyo ameniambia, hivyo mimi naendelea kuvumilia.
Ila tambua zimu likujualo alikuli likakwisha. Sawa. Na sifa ya mwanga kwenye kiza, ili uone mbele lazima upate mwanga. Na mwanga huo lazima uwe na vitu hivyo viwili, macho na masikio. Macho yanaona mbele, masikio yanasikia. Lakini wewe unaangalia mbele, tena mbele yako wewe unatazama hapa, ufungui hii na haya masikio uyaweke open. Ila mimi nakwambia ukweli, yule mzee kashamhamisha Kiutumbo, na hivi karibuni kamtafutia mwanaume wa kumuoa, sio kilivini hapo unapojua wewe.
Yaani hapo mimi naona nimepata jibu. Unachokifanya wewe Chris ni kunitoa mimi kwenye reli, ili tu nisiwaze kile ambacho nilikuwa nakifikiria toka mwanzo. Hebu niache kwanza hili jambo liwe na subira. Hebu tutumie huu muda kwanza kufikiria, tusubiri tujue tunafanyaje. Lakini unavyonikatisha tamaa, mimi nimekuja unishauri, lakini unanikatisha tamaa toka umeanza wewe ni kunikatisha tamaa tu, yaani
Sifa kwangu mimi kwako nikuthamini kama mshikaji wangu.
sio kunikatisha tamaa kwenye mambo ambayo mimi nimeshayapanga.
Tambua kitu kimoja ndugu yangu, anayekwambia ukweli anakupenda kuliko anayekuficha. Sasa kama wewe unaona mimi nakukandamiza tu nakukandamiza, basi endelea.
Bwana,
Ila mimi nakwambia kweli ndugu yangu, mzee kakupiga yule. Na hivi ulipotoka Mbwinde, kazi unayo mwaka huu.
Godo, naomba niongee na Damoza.
Vipi, mbona umetaharuki? Umesikia nini Moza?
Kiutumbo ananiweka roho juu, yaani kama vile nimeua paka wa mjumbe. Kama angekuwa hataki kuolewa, si angesema tu.
Hebu tuliza akili, jitahidi kutumia weledi mkubwa kwenye hili jambo. Usikurupuke tu kama ushuzi. Hebu jaribu kumpigia tena.
Haipatikani. Jaribu kuziamini hisia zangu. Kiutumbo ameamua kuzima simu kabisa. Hapatikani tena. Ama kweli mzanie ndiye, kumbe siye. Kiutumbo kunifanyia mimi hivi.
Moza, hebu jaribu ni kumwambia yule kijana watu ukweli kuhusu anayetaka kumuoa. Asije akajitutumua kuandaa mapochopocho, halafu mwisho siku disco inaingia Masai. Sijui mtakuja kumbeba na mbeleko gani.
Naanzaje kumwambia Ndima?
Ni heri ukweli mchungu ambao utakusaidia kuliko uongo laini ambao utakutia kwenye lawama. Moza.
Kila kitu mpaka mniamulie. Au kwa sababu wewe mkubwa ndio maana kila siku mimi pia nina maamuzi yangu, sisi tumeelewana. Damoza. Naomba niache nisikilize halmashauri ya kichwa changu. Sitaki kuingiliwa na mtu yoyote juu ya uamuzi wangu. Sisi tumeelewana.
Acha hisia za kipuuzi wewe. Kwani wewe unajiona umekuwa siku hizi, si ndio? Unajiona mtu mzima wewe?
Damoza, huo ndio uamuzi wangu kwa sasa. Na sitaki kuingiliwa mtu yoyote yule. Alafu mbona mimi sikukuingilia kipindi unaolewa na shemeji?
Na siku hizi umejiona umekuwa, si ndio? Sasa umejua kusuka rasta. Acha upuuzi wewe. Kwani umemkataa mtu wako wa kwanza? Kiutumbo. Wewe Kiutumbo wewe. Kiutumbo.
Vipi shemeji, kwema huko tokako?
Naweza nikasema ni kwema au sio kwema pia shemeji.
Mbona unazungumza kwa taashishi sana? Hebu nifungue kidogo nipate kufahamu.
Watu wanasema msafiri asafiri Mpemba tu, akisafiri Mzalamu utaambiwa kaenda ngomani.
Bado unazungumza na tafsida nyingi sana siku ya leo. Mimi ninachotaka kufahamu, kwa nini mmemsafirisha Kiutumbo ikiwa unatambua zimebaki wiki mbili tu mimi kuweza kuoana naye? Kwa nini usingeenda wewe shemeji hiyo safari au kaenda wewe ukasolve hilo tatizo?
Sidhani kama ninaweza nikawa na majibu ya maswali yako haya shemeji, kwa sababu unanipa mtihani mzito sana, na wakati mwenye jukumu la mtihani huo ni baba.
Mbona umekuwa kama mpira wa kona, mpira ambao hauna mwenyewe? Huyo baba yenu ndo ana majibu ya sintofahamu kabisa yani.
Kama aliyoanza kuliona jua anashindwa kulielezea, mimi Mkumbalu nitaweza kuelezea mwezi kweli? Shemeji, subira nayo ni ibada, kuwa na subira.
Haya, leo kiko wapi cha kunikataa mimi? Haya, huyu Kiutumbo huyu ameshakuacha, na wajinga siku zote ndo waliwao, na wewe umeshaliwa. Hii ndo Tanga, si umenielewa? Kidekwa. Na kama umeshapigwa, umeshapigwa. Kiutumbo hawezi kuolewa tena na wewe. Haya, cha kunikataa mimi, umebaki na nini? Hii ndo Tanga, wajinga wote wanasalandishwa, ndo kama wewe hapa. Haya, umebaki na nini? Chini shikamoo, juu marhaba.
Hebu nisikilize mimi. Chochote kile ambacho utasema kuhusiana na Kiutumbo huwezi kunibadilisha wala huwezi kunikatisha tamaa juu ya mimi kumuoa Kiutumbo. Hili jambo nimeshalipanga. Nampenda Kiutumbo na nitapambana kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba namuoa Kiutumbo. Alafu hata nikishindwa kumuoa Kiutumbo siwezi kukuoa wewe. Naelewa hizi figisu figisu zote unazozileta ili mimi nirudi kwako. Sahau, yani haiwezi kutokea na wala haitatokea. Yaani msiwe muelewa tu. Unataka na hili nalo ashuke nabii. Ashuke nabii kwa ajili yako akwambie kwamba mimi siwezi kukuoa wewe, nitamuoa Kiutumbo. Acha basi hayo mambo. Sawa? Hebu tafuta mambo yako ufanye. Una shughuli za kufanya. Nimeshakwambia sikupendi. Sasa wewe shida yako kubwa ni nini? Unahitaji nini labda? Unashindwa kuwa muelewa wewe. Muelewi mtu anaposema hakupendi. Kuwa muelewa basi. Ukiachwa uwe unaachika ili na sisi tufanye mambo yetu mengine.
Sawa, na mimi na hapa kama utamu wake Kiutumbo, labda hadithi na mbingu zikutane.
Iko kitu hakiwezi kuwezekana hata mara moja. Yaani dua la kuku limpate mwewe, mimi ni mwewe, hilo dua lako haliwezi kunipata kwa namna yoyote ile.
Sikiliza Efala. Hii ni mara ya pili na kuona. Nikikuona mara ya tatu nitakufanya kitu kibaya zaidi ya hiyo mikojo. Toka!
Kama unaweza mtie kamba mumeo mfungie, ukizama kichini kachimba mumeo naemie, naemie, naemie. Vipi mume wangu? Tokea asubuhi ulivyoondoka hujarudi na ufito hata mmoja. Na hiyo nguo mbona imeloa? Huko ulikotoka umekutana na matatizo gani? Eti mume wangu, nijibu basi.
Wakati mwingine pesa huchukua nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mtu, ukiachilia mbali na mapenzi.
Unamaanisha nini unapozungumza hivyo? Eh? Usinifunge funge. Niweke tu wazi nipate kufahamu nini unamaanisha.
Binadamu tunaishi kwenye matabaka mawili. Tabaka la kwanza ni uongo na tabaka la pili ni ukweli. Wewe unahisi Kiutumbo anaishi kwenye tabaka gani? La ukweli au uongo?
Ndima, nitafahamu vipi? Kumbuka moyo wa mtu ni kichaka. Siwezi kufahamu kiukweli anachokifikiria.
Swadakta, najua hautakuwa na jibu sahihi kwenye hili, na ndio maana unagaagaa na upwa. Utaishiria kula wali mkavu.
Unamaanisha jitihada zangu zitagonga mwamba?
Umejibu vyema sana Kideko. Duniani kuna mambo haya matatu ambayo yanasadikika kwamba hayajawahi kuongopa na yana kweli ndani yake. Cha kwanza ni Google, haijawahi kuongopa. Cha pili ni mlevi, mlevi akishalewa huwa haongopi. Na cha tatu ni mbea. Mbea yeye kazi yake ni kumpelekea mtu ukweli, japokuwa hajatumwa, na ndio maana tunamuita mbea. Yule naye ni mkweli.
Lakini Ndima,
Kideko, chunga sana chongo usije kulitia wanja, na utakula wachuya kwa uvivu wa kuchambua.
vipi shemu? Huko utokako kuna taarifa yoyote kuhusiana na Kiutumbo?
Hapana shemeji, nimezunguka sehemu zote anazopendelewa kukaa Kiutumbo, ila sijabahatika kumpata. Nimeenda kwao vile vile haonekani. Hata mimi inaniuma sana shemeji, kumpoteza rafiki yangu Kiutumbo. Hata sijui sasa hivi yupo kwenye hali gani, sijui yuko wapi. Kwa sasa wanaweza kuchukua maamuzi yoyote yale, maana hili jambo kwa sasa limekuwa gumu kwa kweli.
Mzee Mboza, mimi nafikiri mpaka sasa dalili za kuumbuka zipo dhahiri kabisa zinazojia mbele yake.
Naam. Ndio. Naam.
Mpaka sasa naishi kama dibidibi.
Ndio.
Namkimbia yule kijana.
Ndio.
Kiutumbo ndio ngonjera linalodumu kwake.
Ndio. Sasa Babu Ali, mimi ninachokiomba, nataka mimi na wewe tuwe kitu hiki kimoja, tupambane na hili swala. Umenielewa?
Tushirikiane kivipi wakati wewe ndio unajua taswira nzima kuhusu Kiutumbo? Nafikiri umeshapewa kila kitu.
Ndio.
Huu usumbufu unatokana na nini? Unatoka wapi usumbufu huu?
Narejea maneno yangu. Nimekwambia Babu Ali, tushirikiane mimi na wewe ili tuweze kutatua hili swala.
Kwani Kiutumbo huko alikoenda kuna umbali gani? Kama uwezekano upo tumfuate au tumtumie hata usafiri ili aweze kurejeshwa.
Babu Ali, naomba unipe muda. Naomba unipe nafasi ya kutatua hili swala.
Sawa, ila kitakachojiri mzee, naomba unijulishe kwa haraka sana.
Basi inshallah mimi kila kitakachojiri nitakujulisha mapema haraka mno ili kusudi tuweze kufikia mwafaka.
Basi mimi naona nirudi.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako.
Sawa.
Naam.
Unajua nini baby? Hilo sio tatizo mamto. Na kuahidi nitakuwa bega kwa bega na wewe. Huo ni ujauzito wangu, sina budi kukubaliana nao.
Nashukuru kusikia hivyo mpenzi wangu. Kama mahaba mzigo, nitwike usinitue. Lau ni pande la gogo, liache usilibandue. Na kama mahaba kipigo, kiache kinisumbue. Unipe japo kidogo, jisevie. Unajua nini baby? Nakupenda sana kuliko unavyofikiria.
Godo, kwa nini unafanya ujinga kama huu? Ina maana kuniambia hukujua kama Kiutumbo ni mwanafunzi? Eh? Kwa hiyo unataka kujaribu sumu kunywa si ndo manake?
Sister Siwa, hii ni kama bahati mbaya tu. Mimi sijapenda mwenyewe Kiutumbo apate mimba kwa wakati huu.
Acha kunidanganya paka wewe. Haya sasa hili jambo lilifika pabaya. Baba yake ndo amelishikilia bango kutoka kukufunga.
Mimi kwa chochote kitakachotokea mimi naona sawa tu. Kwa sababu mimi nampenda sana Kiutumbo na niko tayari kusota kwa ajili yake.
Hivi Godo una akili kweli wewe? Ila neno ambalo unaongea unajua sawa sawa? Au unaongea tu? Eh? Unaweza kuniua si ndio? Nakuja kuniua Godo. Hebu niambie, mpaka mimi kufikia hatua kama hiyo, sawa unaenda jela, unaenda kumwongesha nani? Nakuuliza hilo swala unajua sawa sawa tunaliongea. Mbona hunionea huruma na hii hali yangu Godo? Eh? Unataka kuniua si ndio? Unajua?
Dada. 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 Dada.
Mzee, sisi tumekuja.
Ndio.
Nimekuja na Godo.
Ndio.
Nimekuja kumaliza tofauti zetu kati ya Kiutumbo na Godo.
Ndio.
Mimi ni dada yake na Godo.
Ndio.
Baba, mimi nipo tayari kulipia gharama zote za Godo ili mradi tu amuoe Kiutumbo.
Naam. Aha.
Nipo tayari kumlipia mahari Godo
Ndio.
ili haya mambo asifike mbali baba.
Aha.
Tuyamalize.
Aha. Ah, mama, kama umekuja na wazo hilo, umekuja na wazo jema. Kwa sababu mimi kilichoendelea ilikuwa ni kumpeleka polisi. Kwa sababu haiwezekani mimi nigharimie mtoto wangu asome alafu mtu uje kumharibia hivi hivi tu nikuangalie, haiwezekani. Lakini kwa sababu umekuja na wazo la busara, wazo la hekima la kutaka kufidia gharama zangu, kutoa mahali ili kusudi mdogo wako Godo amuoe binti yangu, mimi sina shaka na hilo. Mimi nitawaozesha baada ya kulipa hizo gharama zangu, mimi nitawaozesha wakaanze maisha yao.
Nashukuru kunielewa baba.
Naam.
Hata mimi natumaini Mungu ataipokea ndoa yao.
Inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi kwenye ndoa yao, waende wakaishi salama mwanangu, hamna shida. Mimi niko radhi na hilo.
Naomba uwe mwelewa basi na unielewe vizuri. Godo, hii mimba sio yako. Mimi nilikutumia wewe tu kwa lengo la kunisaidia kutatua changamoto zangu zilizokuwa zinanikabili.
Hebu acha utani basi Kiutumbo.
Hiyo sio utani. Alafu wewe ni mkorofi sana, sidhani kama tutawezana. Nimeshalipiwa mahari na hivi karibuni natarajia kuolewa. Naomba usinifuatilie tena. Na umwambie dada yako afuate pesa zake kwa baba. Sijui umenielewa?
Wao wanazingua ujue. Unaolaje na umebeba kiumbe changu? Na sister mbona ameshamalizana na mshua wako?
Rejea kauli yangu ya hapo awali Godo. Nimesema kuhusu gharama zenu zitarudishwa. Na kuhusu mimba yako, mimi sina ujauzito wako kwa sasa. Nimeshachilopotoa kitambo sana. Yule bwana akasema hawezi kunioa nikiwa na mimba yako. Na ametoa mahari ndefu sana kushinda ya kwako. Godo, nakutakia maisha mema. Huko uendako utampata mwanamke atakupenda, atakujali, atakuthamini na atajua nini thamani ya mume. Kwa heri. Usisahau kumsalimia dada yako.
Kuna mtu kanichukua na lazima nimuue.
Ah, Godo subiri. Godo unataka kumuua nani wewe?
Eti Kiutumbo amepata bwana mwingine anataka kuniacha mimi. Kiutumbo na mimba yangu kaichomoa. Sister, eh?
Paka. Sister alikuwa na pressure ya kushuka. Na hiyo ndio imemfanya adanje.
Da, pole sana Godi mtu mbaya. Sema nini? Uchula kazi nguo.
Chura kazingua kweli. Afu wiki mbili zijazo anaolewa. Isidharau paka hiyo.
Zara ukweli mwanangu. Kwa hiyo tufanyaje sasa?
Nimepata wazo paka.
Wazo gani?
Yule jamaa ni nani lakini? Hii ni mara ya pili naonana naye katika mazingira tata sana. Na mara nyingi naona taswira na sauti ya mtoto wa kike. Hapana. Lazima nifuatilie ili nijue. Lazima niende. Shemegi.
Shemeji.
Ah, vipi bwana Kibwa? Kuna mwenzako?
Nyeri ndipo na mwenzangu Charale. Charale, nimefanikiwa kumuona Kiutumbo.
Kiutumbo.
Ndiyo. Na mazingira aliyokutana nayo ni mazingira hatarishi sana. Na
Amekufa au yuko hai?
Kiutumbo ipo hai. Na hivyo unavyoniona, nilikuwa naelekea nyumbani kwenda kumuita mzee kwa ajili ya kwenda kumuokoa.
Sasa mzee wa nini? Mzee kama vile unavyomuona anaumwa na miguu, kama yupo sehemu ambayo tunaweza tukamwokoa, tunaweza tukamwokoe Kiutumbo.
Hapa kijijini hakuna mtu mzuri zaidi yako.
Mungu.
Kweli. Sasa kuna wengine wangapi wasichana wamejazana kijijini kufuata wewe?
Haya.
Mtoto Mungu amekujalia kila nafasi.
Elewa sana.
Sasa kuna na mtu wote kichochoroni.
Utafanyaje?
Anaanza na mtu kukata kichwa.
Sije kwa wewe tu.
Eh? Hebu niangalie basi.
Niambie Kari.
Oh.
Mambo shemu.
Mambo safi.
Mbona kinyonge?
Naona jambo limefeli. Jambo limekuwa gumu yani.
Mbona nifiche bado hujafunguka?
Leo nimethibitisha kwamba hili ni game. Yaani hapa kuna mchezo ambao umetendeka yani. Yaani yote kwa yote niseme fresh. Fresh yametokea, wameamua kunichezea game.
Ila
Ila poa.
sema nini? Maamuzi kichwa chako mwanangu. Vyovyote unavyofanya ifanye. Unatetea haki yako. Usidhulumu nafsi mwanangu. Umeriziki muda wako, umeriziki mali zako kwa ajili ya mtoto wa kike afu nakupindua dakika za mwisho kama hivyo. Wewe amua lolote unaliweza mwanangu. Mimi nakupa go ahead. Hata kama kuua wewe ua.
Wewe naye unaongea nini?
Semaje?
Inaonekana yule mzee atakuwa amekula hela ya mtu mwingine. Bila shaka. Nimekuwa mvumilivu, nimekuwa ni mtu mwenye subira kuanzia mwanzo hili tatizo mpaka hapa ambako tumefika. Lakini hakuna tumaini la kusema kwamba Kiutumbo mimi nitampata leo wala nitampata kesho. Kwa nimeshashindwa. Sema tu nimenyanyua mikono juu, nimeshindwa mimi. Lakini katika kushindwa kwangu, mimi nikitoa mguu wangu hapa katika hichi kijiji, naachia maagizo Mshembe. Alafu majibu yatapatikana.
Haina noma mwanangu.
Mshembe, pende. Mpende. Alafu kama umpendi bora umwambie ukweli kuliko akawekeza kila kitu juu yako alafu amuangushe. Poa poa basi mimi na
Haina noma, haina noma. Fresh mwanangu. Salimie Mafia huko. Wakojani. Umekaribishwa mji mwanangu. Sio unacheka na wewe, sio unanifanyia mimi hapa.
Mzee Mboza.
Naam.
Mimi nafikiri kwa sasa yule bwana ameghairi kuoa pamoja na familia yake. Na kama nilivyokuambia, wale bwana ni wavuvi kutokea Mafia, ni watu hatarishi mno.
Ndio.
Na kuna ilani amenipa, anasema kwamba ikija kutokea huyu binti yako anaolewa, ujue siku hiyo hiyo Yesu ndo anarudi.
Ndio.
Babu, nakumbuka maneno yangu niliyokuambia. Ona sasa tamaa zako zimepelekea mpaka mdogo wangu yuko kwenye hali hiyo. Pole sana mdogo wangu.
Kama ungenielewa mimi kwenye misingi iliyonyooka, yote ya asingenikuta.
Ndio mwanangu. Ndio mwanangu. Pole sana.
Hivi unajua umepitia mangapi?
Nimepitia magumu mengi mwanangu.
Unajua kuta
Usilie. Usilie sana mwanangu, utasababisha na mimi nilie.
unajua nilikuta baba.
Mwanangu sijui.
Unajua nimepitia mangapi mimi mwanao?
Mengi mwanangu umepitia, mengi umepitia mwanangu. Pole sana.
Unajua nimeteseka kiasi gani?
Pole sana mwanangu. Usilie sana mwanangu.
Kumbuka ndio ulinishauri mimi niachane na Godo.
Ndio mwanangu.
Unataka kinachokuja kutokea baba.
Pole sana mwanangu.
Naumbuka mimi mwanao.
Pole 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 mwanangu. Usilie mwanangu.
Naumbuka mimi.
Pole mwanangu.
Baba.
Usilie sana mwanangu, utasababisha na mimi nilie mwanangu. Usilie mwanangu. Pole sana mwanangu, na mimi naahidi hili halitatokea tena, na nimepata fundisho kwamba tamaa mbele, mauti nyuma, na muungwana akivuliwa nguo huchutama. Kwa hiyo mimi jamani, leo nimechutama, Na ninawapa fundisho wazazi wenzangu wenye watoto wa kike kama mimi, wasiwe na tamaa za pesa kuwafanya watoto kama vitega uchumi au biashara. Kwa hali hiyo, hili swala mimi naomba liwe la mwisho, sitarudia tena. Na wazazi wenzangu, leo hii nimemtia nuksi mtoto wangu kwa ajili ya tamaa ya pesa. Kwa hiyo jamani, nimejifunza, sitorudia tena kwa haya yaliyotokea.
Mzee Mboza, ukiona unapenda sana pesa, ujue na nyota ya Yuda Iscariot.
Naam.
Na siku zote tamaa ndugu yake ni majuto. Neno ningejua huja baada.